Next.
Tuanze na left, huh?
Aya, sawa.
Ah, ah, hiyo hapana.
Ah, mimi nachoka.
So next tunaenda hivi and then hivi and then ongeza, ongeza pace, ongeza pace.
Ah, vibe tu. Okay.
Kwani you guys don't train in Kenya?
In Kenya ama kwa hii treni nakuanga tu
Kwa nyumba ya nani?
Eh, no, like how do you guys manage to keep fit?
kelele. Eh.
Eh, because sasa unaona kama hii sasa teremka chini kidogo ndio mu exercise.
Na ujue hizo miaka 3 nimekuacha nazo ni enough za kufanya uniheshimu.
Exercise knees pia kiasi.
Unajua Hakuna ya kuruka.
Yeah, like that. Teremka kiasi. Eh, teremka kiasi.
Pressure yake inakwanga imetosha.
Eh, hivyo.
Workout.
Aya, twende mbio sasa kiasi. Mbio, mbio. Kwani how do you guys keep fit? You know now in the States,
Sisi ni kelele tu tunapigiangwa.
a day cannot end when we have not practiced, done this, and then healthy living, naangalia nutrients. Because you guys mnanona, na si poa. Hmm? Hata wewe unaona hii body yako vile uko poa hivi. You have to keep working out so that you maintain. Oh, my sister, surprise, how are you? Hujafurahi kuniona?
Ndio hiyo workout.
How are you?
Kumbe ni nyinyi.
Ndio hiyo workout, hii ndio workout yetu.
Siwezi enda nje nikae na amani. Napigiwa naona kwa group, the group of the estate karibu ina blow up. Shiphira, what's happening in your house? Kwani inabomoka? Is it rain? Ni kumbe ni nyinyi. It is you come in my house to bring havoc. Hata hawezi hata nipigia kata ze corona kuja. Ni una you just barging in is like a toilet.
Why is she mad? Why is she mad?
Why am I mad? Why am I mad? Did you ask me why am I mad?
We were keeping fit and exercising.
Sisi ndio tulimwambia akuje juu tuliona ako Kenya.
Ako around
Na
Hmm.
hatujamwona 5 years.
eh.
Ni kwenu ama ni kwangu?
These are my nieces.
Na sijakataa.
My sister, why are you not happy to see me?
Ulikataa kumea. Monica, mama waugire ndũngĩmera. Ulikataa kumea. Ulikataa kumea kabisa.
But I'm your elder sister.
Na sijakataa. Na ni wewe mrefu kwetu. Hata na doubtingi kama wewe ni wetu. Na doubt, na kanga hivi najiuliza whether we are siblings.
What? We are siblings.
How can you be this wrong na sisi ni wafupi? Na watu unafaa kuwa first born uko na miaka lakini ulikataa kumea. Hii ni mvalile gani umevaa? Na ni wewe mrefu unafaa kukua kutuambia how is the future.
I stay in the States. This is an airport fit. I just landed. I came to see my nieces.
Na alikuwa anatuonyesha vile wanafanyanga fitness huko USA na YouTube.
Yeah.
So kwa parent ni wewe ulimwambia akuje.
Ni Joy, lakini si pia mimi nimefurahi kumuona.
Joy, kumbe ni wewe. Ile siku ulichomoka hapa ndio ulienda.
Don't point the kids. Don't point them.
Makosa iko wapi?
Don't teach me and don't allege me on how to raise up my kid. Ukiwa na wako mkuja na wao Kenya ndio utawalea. Sawa sawa.
But what?
These ones are mine. Hii ni damu yangu na usikida hapo ukiniongelesha kizungu cha mapua.
I'm sorry. I'm sorry. But why are you wrong? Why are you...
Aterere, Monica, can we speak in Kiswahili without using the English on the Ah, sasa utakishida ukiniambia the state in the 5 years in the state in the 5 years.
You know, in the state, I've been in the States for 5 years.
Rĩu njĩke atĩa? What should I do with the information?
Why is your mother so angry?
Hii ndio workout yetu.
So, okay, unanishtaki hata kinichapa. Juu unajua ni first born.
I've actually come. Niwashughulikie story ya passport. I want these kids to go abroad.
Hakuna abroad wanaenda.
Mama, uko na wivu juu wewe huwezi enda.
Can you shut up? Can you tame your mouth? Remember I'm your mother.
They need to grow. They need to make money.
Na ukiwaangalia hivi hawaja glow. So unaniambia sijui kuwalea hadi wakafika hapa.
No, wajitegemee sasa.
Huyu amemaliza. Si huyu ako na kazi ya 250,000, huyu ndiye bado anatafutia kazi.
Lakini wacha aende asome, aunde more.
Huko kuna opportunities.
Kuna opportunities mingi, hata kuna wazungu.
Eh. Oh, so wazungu ndio nini?
Mom.
So Joy, wewe unataka kwenda ndio ufanye nini? Huyu kwanza huyu siwezi atoke outside my outside my eyes.
Huyo ako sawa. Hata ako fit, ako fit. Jota nikiwa train naona like she's a natural.
So mlikuwa mnaruka ruka hapa umewaleta wajue. Sasa hiyo kitu yenye mlikuwa mnafanya ndio inaitwa nini?
Zumba.
Zumba.
Welcome to Bed Palace Kenya, home of quality, affordable and luxurious beds and sofas. Visit our showrooms in Thindigua, Kiambu Road, opposite Quickmart, as well as Roysambu Thika Road. Dear client, Take advantage of our 20% discount. We do deliveries countrywide. Call us on 0725 414 842 or 0728 011 011. Bed Palace, the ultimate solution to insomnia.
Na unaita Zumba. Ndio unawafunza wanirarulie my expensive carpet.
Yeah.
Do you know?
Haiwezi raruka.
Haiwezi raruka na mlikuwa mnafanya fanya hivi miguu.
It's just gliding on it. Haiwezi raruka.
Inaweza raruka.
Okay, I'll buy you another one.
Ah, no, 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 I do not want your money. I don't want it. Kwani nani amekwambia asija?
How?
Na nilijua tu haunifurahikiagi nikienda mahali mbele. Ukate ukanirigia ukanirigia. Nikasema Mungu wangu naye halali.
Lakini si wewe ndio ulikubali kudanganywa na baba Chris ukaachwa na babako.
Yeah, we were actually going together.
Alikuwa tu amechill.
Baba ya Chris.
Ama nyi mko na maishu za kusolve.
Tulikuwa tuende wote, then she got pregnant.
Kwa nini mmekasirikiana?
Eh, taibwa.
Is it your story to tell or is my story to tell?
But mbona uko na
Can I finish what I was saying? Mwathiko, mwikae haha muthikĩrĩrie ũrĩa ndĩrauga. You sit here.
mnaishi hivi daily na mom?
Yeah, they live like this. It is my house. Hitler's regime, very dangerous. Very dangerous.
But utafanya hata wagrow wakiwa waoga.
Hawezi? Ukiwaangalia hivi wanakawaoga.
Tulisha.
Huyu kwanza ni terrorist. Haizi kuwa ati ako mwoga. Woo! Now you're saying the wrong one.
Unataka kwenda States?
Huyu. Things.
Mlikuwa mmefill ile form za passport?
Si wenye tutumia online tulifill eh.
Tulipe and then we make plans of them to go.
Okay. So you have been planning on how you will abduct my kids behind my back.
Mom, amekuja ndio tusikio consent.
Ai.
Yeah, ndio maana niko hapa.
So who will you be to my kids now? So unaninyang'anya watoto.
Their guardian. I'm their guardian.
So unaninyang'anya watoto, unaniambia my
Unajua mama huwezi enda US.
Hapana, nataka wakujengee hata like sasa mpate like ranch uende.
Si ni fault yako huwezi tufuata. Si wewe ndio
Usilie.
Kai, na nilijua siku moja mtakuja kuninyang'anya hao watoto, museme ati mimi si a good parent.
ulipigana na security airport.
Hapana, they are going to
Kwani mimi si a good parent? Mimi si good parent mimi. Mimi si good parent. Wanasema huyu sasa, na nilijua nikahama Kayole, nika upgrade, nikakuja huku uptown.
Kuna bibi mliishi Kayole.
Sasa tena saa hii amekuja anataka kuninyang'anya watoto.
ndio wako
Kwani unataka kuninyang'anya watoto kwa nini? Sasa unasema uende nao US.
na ni future yao naangalia, it's their future.
But unaenda na wao US kufanya na mami niajiri, utakuja kunionyesha kitu.
See, they will be coming. I'm explainia mom vile niliwaambia hata shule mnachukua breaks.
Hawezi sikia, hawezi sikia.
Je, siwezi sikia, sina masikio. Unaona venye wanani disrespect.
Hapana, si hivyo, it's for their good.
So inamaanisha wewe ndio unakuwaga ukiwa unawaduga sindano.
Mi hata nataka tutoke nao saa hii tuende shopping nini, wape gifts.
Ma biometrics ziko scheduled kesho.
Wacha wa grow.
Kai,
Utapandwa na pressure.
kai, tokeni, si mmesema mnataka kutoka umani, tokeni.
Bembeleza mamako.
Si mkitoke.
Bembeleza mamako.
Si mlikuwa mshapaga, mlikuwa mshapaga umani.
Ama wewe utabaki kwanza niende na huyu
Uma mkiume.
Huyu acha
States.
Mi nitabaki nimbembeleze.
abaki.
She needs to feel that.
Si mmesema mnataka kwenda, si mkiende.
Lakini uliniambia hata mama hataki unielewe.
Si mumeniambia I'm not a good parent. Si mumeniambia I'm not a good Monica, Monica my sister, umesema I'm not a good parent mimi.
I can't deal.
You can't deal na ulikataa kukua unavaa nguo za you are 55 na unakataa kuvaa kama nguo za a grown up.
This is a fitness. It's an active wear.
Hizi ni nini unavalia? Unataka tu kuonyeshana mwili yako.
I can't deal. I can't deal.
Mom.
Lakini mbona auntie yako ananitreat hivyo?
Mom, nisikilize mom.
Kwani kwenda USA ni kwenda mbinguni?
Mom, unajua si ati hatukuanga tumekwambia hii story.
Eh? Lakini sasa mbona,
Sasa ukiona ni kama ndo tunataka kuenda sasa unaanza kupandwa na mori, mam.
lakini Chris, kusema kweli, kwani lazima, kwani ananiona hivyo? Sasa si angeniambia like a week ndio ni
Mam, si ulikuwa unajua all along.
Sasa mkienda mnataka nibaki na nani? Ah, ninasikia vibaya.
Mam, don't be. Pole mam.
Okay, mlishaniambia, lakini mbona akuje without having tell me, akuje nimpate in the house.
Mam, si ndo maana inaitangwa surprise.
Lakini hiyo ni surprise gani? Ananiambia anataka kukujia watoto.
Ah, ni sawa mam.
Hebu nisaidie tu maji. Ah, okay, sijakataa watengeneze fiti, lakini mtu hafanyagi hivyo. Sasa wakienda nitakuwa na kereresha nani? Kuna mtu anaweza ni adopt ama kuna mtu anaweza ongeleshea the government wanirudishia my passport, basi hata mimi nikikuja na wao iweze. Na unaniambia Zumba ndio wajue.